Naomba niweze kuendelea tena. Kitabu cha Wagalatia sura yake ya 4. Ninaendelea tu na kuelezea kuhusu Pasaka, jinsi watu wanavyoazimisha na ambavyo inatupasa tuweze kuazimisha. Biblia inasema hivi, Wagalatia sura ya 4 ule mstari wake wa 9. Bali sasa mkisha kumjua Mungu na zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena? Paulo anaongea na Wagalatia kwamba ninyi mmemjua Mungu, mmeokolewa, mna neema, kwa nini kurudi kwenye mafundisho ya zamani manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena? Mnashika siku na miezi na nyakati na miaka na cherea, isije labda nimejitabisha bure kwa ajili yenu. Paulo anakazia kwamba watu hawa anawaangalia Wagalatia bado wanaendelea kushika siku, wanashika miezi, wanashika miaka, wanashika sikukuu, wanashika Sabato, wanashika mafundisho ya kwanza manyonge ambayo Paulo anasikitika, anasema watu hawa wangejua kwamba haya mambo yalikuwa ni kivuli tu, lakini mwili ni Kristo, asingehangaika nayo. Kwa hiyo mpendwa, nataka nihitimishe kwa kusema hivi, Pasaka ni Kristo Yesu. Ukiwa ndani ya Kristo Yesu, wewe unaiazimisha Pasaka siku zote. Hauna siku maalum kwamba imetungwa au imewekwa tarehe ili na wewe uweze kuazimisha. Hayo ndo mafundisho Paulo alikuwa anayakataa. Anawaambia kwamba ninyi mnajitabisha katika mafundisho manyonge ambayo watu wa mataifa wanaenda nayo. Waisraeli wakiazimisha kwa kalenda zao za ukombozi waliotoka Misri ni sawa, ila sisi hatukutoka Misri, sisi tumetoka kwenye dhambi. Kwa hiyo kinachofanyika Pasaka kwa Kristo Yesu ni kututoa kwenye utumwa wa dhambi. Sasa utumwa wa dhambi nikishatolewa, mimi nimetolewa jumla kwa damu ya Yesu Kristo, kwa agano lake. Kwa hiyo sasa naomba unisikilize. Ukisema unafuatilia kushika siku ya Pasaka, basi wewe unatakiwa uchinje, ufanye sadaka za kuteketeza, ushike kila kitu ambacho kilifanyika agano la kale, kwa sababu hakutakuwa na maana ya agano jipya kwako. Agano jipya linatufundisha hatusherekei Pasaka. Utaniambia, mtumishi, mbona mitume waliendelea kusherehekea? Naomba nikujibu kwa njia nyepesi. Ikumbukwe mitume kwa asili wengi walikuwa wametokea katika nchi ya Israeli, au injili kuanzia ni Israeli. Maanake walikuta utaratibu wa kitaifa unaendelea kama leo ilivyo katika mataifa mengine, watu wana sikukuu za uhuru. Hata wewe usipokuwa unasherehekea, taifa litasherehekea. Kwa hiyo na wewe utaonekana kama umejumuika, lakini rohoni haushikamani na hicho kitu au hukiamini, lakini kwa sababu nchi inaazimisha, na wewe utaazimisha, kama ambavyo leo Pasaka itaazimishwa na kazi zitafungwa na watu hawataenda, hata ambao sio Wakristo hawataenda, lakini si kwa sababu wanasherehekea hiyo Pasaka au sherehe zingine za dini zingine. Watu siku hiyo watapewa ruhusa wasiende kazini ili iazimishwe siku. Kwa nini? Kwa sababu ni mifumo ya dunia na ni mifumo ya kitaasisi na kiserikali, lakini mifumo ya rohoni hatuna Pasaka ya siku. Yesu ndiye Pasaka, na mtu asije kunihukumu kwa kutokushika siku. Kwa hiyo nini ushauri wangu ni kwamba mshike Yesu Kristo, usishike siku, usisubiri Pasaka fulani. Wewe ukishatolewa kwenye utumwa wa dhambi kwa damu ya Yesu, hiyo ndio Pasaka yako. Unaendelea kuishi ndani ya Pasaka na burudiko na furaha katika Roho Mtakatifu. Na hapo naomba niweze kuendelea kidogo hapo. Kumekuwa na miendelezo fulani kwamba kutoka kwenye Pasaka kuna siku ya Pentekoste. Sasa wapendwa, naomba mnisikilize. Roho Mtakatifu alishamwagwa duniani. Kwa kila aaminie wakati wowote atapokea Roho Mtakatifu. Lakini leo kuna watu wana dini zao na ni maaskofu wameandika na kalenda za Pentekoste zimetokea kwenye kalenda ya Pasaka kwamba siku fulani 50 zimepita baada ya Pasaka wanakuja kuazimisha. Sasa hebu fikiria kama Pasaka imetungwa na watu wasio na Roho Mtakatifu kwa taratibu za dini zao na imani zao na wana maazimisho yao ya miungu yao, na wewe ukatembea katika agano hilo na ukaazimisha Pentekoste kutokea kwenye mafundisho manyonge, utakuwa unaazimisha Roho Mtakatifu gani? Sasa Roho Mtakatifu.